Ndugu zangu, ama hakika hutuba yetu katika siku ya leo itakuwa ikikumbushia kwetu sisi Eidul Hubbi la yasluh lana ahlul Islam, sikukuu ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili haifai kwetu sisi kwa vile tumeukubali Uislamu. Ya ahla alislami wal Quran, enyi ndugu zangu mlioukubali Uislamu ambao hakika kiongozi chake kikuu ni Qur'ani tukufu, maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni neema iliyo kubwa, na kwa hakika hakuna mwanadamu neema anayoweza neemeshwa nayo na Allah tabaraka wa taala kama mwanadamu kuongolewa kuwa Muislamu, akaweza ziacha dini zote zilizo kinyume na Uislamu akajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, haya hayaji kwa mja kwa kutaka kwake, hayaji kwa mja kwa kupenda kwake, bali ni ikramu ya Allah tabaraka wa taala kwa waja miongoni mwa waja wake. Na hata yeye Allah mtukufu anasema akiwapinga baadhi ya watu ambao wanafikiria kuingia kwao katika Uislamu ilikuwa ni kutokana na ujanja wao. Allah tabaraka wa taala 17 Suratul Hujurati anasema, yamunnuna alayka an aslamu, Muhammadi, wanasimulia, wanajifakharisha, wanaringisha kwako wewe ya kwamba wamesilimu, wamejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala amwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul la yamunnu alayya islamakum, sema waambie msijidaie kwangu mimi Uislamu wenu, ikawa mnafikiri mmeingia katika huu Uislamu kwa ujanja wenu, bali Allah tabaraka wa taala asema balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani, bali Allah ndiye anayeleta neema kwenu ninyi ya kukuongozeni katika kuamini, mkawa ni wenye kusalimika na madini yote yaliyo kinyume na Uislamu. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Ahmad, ayyuma ahla baitin min al-arabi au al-ajam, watu wowote wa nyumba ima ya Waarabu au wasiokuwa Waarabu, arada Allahu bihim khaira, Allah anapowatakia kheri watu wa nyumba hiyo, sawa wawe ni Waarabu au si Waarabu, kwa maana ya Waswahili, Wazungu na wengineo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema adkhala alaihimul islam, Allah huingiza ndani ya nyumba hiyo Uislamu. Uislamu ndugu zangu ni neema itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Tasawur, vuta picha kwenye kichwa chako. Kuna watu wanaitwa maprofesa wangapi katika ulimwengu huu, na uprofesa walionao hawajautambua Uislamu. Kuna watu ni maprofesa wa uchumi, mabingwa wa hesabu, maprofesa wa sayansi, wanaweza kokotoa hesabu katika njia ya sayansi katika namna ambayo ni vigumu binadamu kuweza, lakini na ujanja na elimu yote wanayodai wanayo, bado muda mwingine wanaabudu Mungu katika nafsi tatu. Uprofesa mtu alionao, ubingwa wa hesabu alionao, akiwa darasani mwenyewe anafundisha moja kujumlisha moja kujumlisha moja, jawabu lake ni tatu. Lakini akienda sehemu nyingine anaambiwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, anasema ni Mungu mmoja. Kuwa wewe ni Muislamu si ujanja wako, ni neema ya Allah tabaraka wa taala.
Ameineemesha kwa watu wachache miongoni mwa waja wake aliyowachagua. Kuna watu wana utajiri mkubwa mno katika binadamu katika hii dunia, lakini na utajiri walionao wakazunguruka sehemu mbalimbali duniani, wakaweza simamia ajiri watu wenye elimu na wasio na elimu. Pamoja na utajiri wao bado Allah tabaraka wa taala hajaangazia kwao neema ya Uislamu. Kuna ambao wanaabudu ng'ombe ndiyo Mungu, kuna ambao wanaabudu sanamu ndiyo Mungu, kuna ambao wanaabudu mti ndiyo Mungu, kuna watu wanaabudu mzimu na yanayofanana na hayo. Wewe Allah tabaraka wa taala amekuchagua akakukirimu neema ya Uislamu, ni juu yako kuhakikisha unaukamata Uislamu bilurwati lwuthqa, ukamate Uislamu kwa kishiko madhubuti. Usikubali Uislamu ukuache maadamu umeuamini. Usikubali Uislamu ukuteleze maadamu umeukamata. Ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata liman, mambo matatu mtu akiwa nayo anapata kwa matatu hayo utamu halisi wa imani, furaha halisi ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Katika hayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa an yukriha an yauda ila alkufri ba'da an anqadhahu Allahu kama yukrahu an yuqdhafa fi nnari. Na mtu akishaingia katika huu Uislamu akaushika kwa namna ulivyo, ni dini iliyo sahihi, achukie kurudi kwenye ukafiri baada ya kuwa ameokolewa na Allah tabaraka wa taala, kama anavyochukia kutoswa katika moto. Shida, masikitiko na huzuni iliyo kubwa, bado watu wanasema wao wamesilimu, wameukubali Uislamu, lakini katika mazingira hayo wanatamaa za kurudi kwenye ukafiri. Allah atulinde na hili. Ndugu zangu katika imani, jueni na tambueni neema ya Uislamu, uwezo, kudra ya hii dini ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia kwetu. Ni dini ambayo mwenyewe Allah tabaraka wa taala baada ya watu kujisalimisha kwake anawapendelea waja wake washikamane na hii dini, na Allah hapendelei kwa waja wake kuwa kinyume na hii dini, bali wale walioingia katika hii dini Allah tabaraka wa taala anawapendelea waendelee bakia katika hii dini katika namna halisi ya kumwamini yeye, na anachukia kwa wao kutenda matendo ya kuwarejesha katika ukafiri. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika Suratul Hujurati aya ya 7, walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana, lakini Allah mtukufu anapendelea kwenu kuwa waumini, kuwa watu mliomwamini yeye. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba imani hiyo katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan, Allah tabaraka wa taala akachukia kwenu baada ya kuwa mmeamini mmesilimu kurudi katika ukafiri. Anachukia ninyi kutenda mafasiki, matendo machafu. Anachukia kwenu ninyi kutenda matendo ya kumuasi yeye na yanayofanana na hayo. Huyu ni Allah tabaraka wa taala, na haya anayasema kwa neema ya dini ya Uislamu. Ndugu zangu, wasio Waislamu katika Mayahudi, Manasara, makafiri, mapagani wanatambua na kuelewa kuwa Uislamu ni neema, na daiman siku zote wanachukia kumwona mwanadamu amejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana kwenye hii dunia utaona Uislamu ndiyo dini peke yake ambayo inapigwa vita na madini yote. Ni kwa nini Uislamu unapigwa vita wakati watu wana madini yao, Kwa nini wasiendelee kubakia kwenye madini yao? Ni lini uliwahi mkuta mlinganizi wa Uislamu anawalingania watu wasio Waislamu kutoka katika ukafiri, katika unafiki, katika upagani kuja katika Uislamu kwa njia ya tashwishi ya pesa? Lini? Au kuwashawishi watu kwa vyakula? Ni lini? Kuwashawishi watu kwa nguo na yanayofanana na haya? Ni lini? Haijawahi tokea katika ardhi hii kutoka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali si Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nuhu alaihi salatu wassalam, mtume wa kwanza kutumwa na Allah tabaraka wa taala, mpaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila an taquma saa, huwezi kuta mlinganizi wa Uislamu anawalingania watu kuwaita katika Uislamu kwa njia ya kuwahonga lolote lile ili wavutike na Uislamu. Uislamu ni dini inayojiuza ndugu, ni dini iliyokamilika ambayo mwanadamu yeyote mwenye akili timamu anapoyasoma mafunzo yake anayakiri kuwa mafunzo haya yametoka kwa Allah tabaraka wa taala. Huu ndio ukweli unaowachukiza wasio Waislamu. Huu ndio ukweli unaowaumiza wasiokuwa Waislamu. Wakati wao wanawaita watu kwenye dini zao, huwashawishi kwa pesa na vitu mbalimbali, na ninyi ni mashahidi. Hawa ndugu zangu wanaishi wakiwa na chuki na ninyi, wakiwa na husda na ninyi, wakiwa na makasiriko na ninyi, kwa sababu mpo kwenye uongofu. Namna gani watakutoweni kwenye uongofu mlionao, mwende mrudi kwenye ukafiri walionao, kwenye upagani walionao, kwenye unafiki walionao na yanayofanana na hayo. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, akiwaelezea wanafiki, tabia za wanafiki, wanatamani nini katika nyoyo zao? Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Wanafiki wanatamani ninyi Waislamu lau mtakufuru kama walivyokufuru wao, ili mpate kuwa sawa sawa, nyote mpate toka katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah tabaraka wa taala akiwaelezea washirikina, wawaddu lau takfuruna, washirikina wanatamani ninyi lau mtakufuru, mtaipinga imani mlionayo. Si hivyo ndugu zangu katika imani. Allah anawaeleza Mayahudi na Manasara, anasema wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wanatamani mno sana, wanatamani kweli kweli Mayahudi na Manasara, lau watakurejesheni katika ukafiri mlioutoka, katika ukafiri mlioukimbia, mtoke kwenye imani ya kweli, kwenye imani sahihi, mrudi muwe kama wao. Na yote wanayafanya haya kwa sababu gani ya Allah? Hasadan min indi anfusihim, haya yote ni kutokana na husda itokayo kwenye nafsi zao. Husda hii inasababishwa na nini? Tunajua husda maana yake ni kutamani neema alionayo mtu imtoke, asiwe nayo kama ambavyo wewe unayo na yeye asiwe nayo, au kutamani neema alionayo mtu imtoke yeye ikupate wewe. Sasa hawa Mayahudi na Manasara wana husda gani kwetu sisi katika kumwamini kwetu Allah tabaraka wa taala? Allah anasema min ba'di ma tabayyana lahumul haq, baada ya kubainikiwa wao kuwa Uislamu ndiyo dini ya kweli, ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ambayo sharia zake zinaenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Uislamu ni umbile la Allah tabaraka wa taala alilolipandanisha katika maumbile ya wanadamu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa, kila mtoto anazaliwa akiwa ni Muislamu. Fa abawahu, wazazi wake wawili, imma yunasirani, ima watamtoa katika Uislamu wamwingize katika unasara, Au yumajisani, au watamtoa katika Uislamu wamwingize katika umajusi, kuabudia moto na jua, au yuhawidani, au watamtoa katika Uislamu wamwingize kwenye Uyahudi. Na haya ni ya kweli, wala hakuna anayeyapinga. Wamkuta mtu mwanamume na mwanamke wameoana kwa ndoa inayokubalika kwa wao, ndoa ya halali ambayo sisi Waislamu tunasema hawa wakisilimu kwa ndoa hii, wala hakuna sababu ya kufunga ndoa nyingine. Ndoa yao hii ndiyo ile ile wanaishi nayo katika Uislamu, kwa sababu ni ndoa inayokubalika katika Uislamu. Wameifunga ndoa hii mchana kweupe, pengine kanisani, lakini wakipata mtoto ni lazima mtoto abatizwe. Kwa nini anabatizwa mtoto wakati amezaliwa na watu ambao tayari imani zao ni moja na ndoa yao ilikuwa halali? Kwa nini anaenda kubatizwa? Ikitokezea mtoto amekufa kabla ya umri wa kubatizwa au kabla ya muda wa kubatizwa, muda mwingine usimuone kiongozi wa dini kuja kusimamia mazishi yake. Kwa sababu gani? Kwa nini sisi Waislamu unamkuta mtu anaitwa Ibrahim amemuoa Maryam, wanazaa, wala mtoto hafanyi chochote, kwa sababu tunajua amezaliwa ndani ya maumbile ya Uislamu. Lakini Yahudi akizaa lazima atafute namna ya kumtoa mtoto kwenye maumbile ya Uislamu, ampeleke kwenye Uyahudi, ampeleke kwenye Umajusi, ampeleke kwenye Unasara. Ndivyo anavyotuambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hawa ndugu zangu wanatamani neema ya Uislamu ikutokeni. Ndiyo sababu muda wote, wakati wote, pahala popote, macho yao, fikra zao, mipango yao, namna gani tutaudidimiza Uislamu, namna gani tutabomoa Uislamu katika vifua vya Waislamu. Na katika dunia ya leo wala hawatumii nguvu, wanatumia akili. Tunaathirika na vita vya kiakili zaidi. Wamekaa wakafikiri, huyu mtu ambaye ameamini na kuamini kwake anaona kufa katika kuamini kwake ni sababu ya kupata pepo, sababu ya kufuzu, hatuwezi shindana naye kwa sababu sisi tuna hamu na maisha ya dunia. Ikiwa sisi tutashindwa muwahi yeye, yeye akatuwahi sisi, tutaondoka duniani. Tutapambana naye kwa akili. Kwenye dunia tunayoishi nayo zinazaliwa fikra mbalimbali za kuwatoa watu katika Uislamu wao, pengine wao kwa kutojua, na wakijua tayari wamekwisha chelewa. Zinakuja fikra za utandawazi, unaingia utandawazi katika maisha ya watu. Watu wanaishi na utandawazi, wanakusanywa dunia nzima kama vile kwenye kiganja. Aweza mtu yuko Tanzania akaongea na mtu yuko Marekani muda huu na wanaonana. Kwenye dunia ya namna hii, maadui wa Uislamu ambao Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Baqara, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, kamwe katu Muhammad hawawezi ridhia kwako Mayahudi wala Manasara mpaka ufuate mila zao. Wanakuja na fikra. Fikra hizi ni kumtoa mtu katika imani yake, kwa sababu ziko imani, mziki ni sehemu ya hiyo imani, kutembea uchi ni sehemu ya hizo imani, kuchanganyika wanawake na wanaume ni sehemu ya hizo imani. Wanakuja watu na fikra ambazo hazihitaji nguvu, fikra za kiakili zinawekwa katika maisha ya watu. Kidogo kidogo Muislamu anaanza chukia Uislamu wake. Neema ya Uislamu ya uongofu ambayo Allah amemjalia Muislamu inaanza kutoka kidogo kidogo. Muislamu anatamani, na yeye mtoto wangu nataka awe pilot, nataka mtoto wangu siku moja awe waziri. Atakuwaje waziri kama hajasoma akaenda chuo akawa daktari akaenda hivi na vile? Anaanza kumpeleka mtoto wake nasar, shule ya awali.
Waharibifu wa imani kuanzia shule ya awali wanamtaka mtoto akae tuition. Akitoka asubuhi anaripoti shuleni saa 1 asubuhi, 1:30, anaambiwa huyu atakaa mpaka saa 11:30 jioni ndio atarudi nyumbani. Mtoto wa miaka 3.5 mpaka miaka 6 anashindishwa shule kutwa nzima, akirudi 11:30 jioni akili zote zimechoka, hanacho anachoweza kukisoma katika kumfahamu Mola wake. Ukisoma historia ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ukisoma historia ya watu wema walioishi kabla yetu, Al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idrisa, rehma za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, amehifadhi Qur'ani akiwa ni kijana mtoto mwenye umri wa miaka 10, tayari ameimeza Qur'ani yote kifuani. Tena mtoto huyu alilelewa malezi na mama yake, baba yake alikufa huyu mtoto akiwa ni yatima. Na sio Imam Shafi, Allah mrehemu na warehemu wanawazuoni wetu wema wote waliotangulia mbele za haki, bali awahifadhi wanawazuoni wema walio hai. Wengi miongoni mwa wanawazuoni historia zao zinaonesha wamehifadhi Qur'ani chini ya umri wa miaka 10. Mzazi ambaye mtoto wa awali shule ya awali anaenda kukaa tuition na haumwambii kitu, akifika darasa la kwanza ndio kabisa hana hamu hata siku moja mzazi ya kumwelekeza kuja kumfundisha mtoto wake dini, wala thamani ya dini kwake yeye hakuna, kwa sababu anataka mtoto awe waziri. Mtoto anavyoandaliwa akienda shule tofauti kabisa na anavyoandaliwa akija kusoma Qur'ani, kana kwamba anachokuja kukisoma kwenye Qur'ani si lolote si chochote, kule ndio kuna maana sana. Atabebeshwa maji, atapewa na pocket money, atafuatiliwa na pengine kusindikizwa kupakiwa ndani ya gari. Hata siku moja mtoto hujawahi muona anasindikizwa na mzazi wake kuletwa kuja kusoma Qur'ani. Pengine mtoto kafata mkumbo tu wa watoto wenzake mtaani, ndio kaja kusoma madrasa. Haya ndio maisha tunaishi nayo. Huyu mtoto akifika darasa la 7 tunaanza kuambiwa kwamba sasa mtoto yuko darasa la mitihani. Yule mzazi ambaye anathamini thamini kidogo Qur'ani ndo atakuja, jamani walimu, mwanangu yuko darasa la mitihani, kwa hivyo mtamvumilia, atakuja weekend mpaka weekend. Maana mtoto wangu nataka awe anajua yes no just because. Hivi ndio vina faida na yeye, atawe waziri awe nani awe nani, akisoma Qur'ani atakuwa nani? Akili za watu zinawaambia mganga wa kienyeji. Nani kakwambia msomi wa Qur'ani ni mganga? Unayemuona kasoma Qur'ani kisha baada ya hapo anafuga majini, anatazamia watu na yanayofanana na haya, huyu yuko mbali na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inayepinga haya. Qur'ani haiyakubali haya. Unachokifikiria kule kipo kwenye Qur'ani ya kipo, umepotea. Kwenye Qur'ani kuna kila kitu unachokijua wewe. Kwenye Qur'ani ndio kuna elimu ya anga, kwenye Qur'ani kuna elimu ya kilimo, kwenye Qur'ani kuna elimu ya mimea, kwenye Qur'ani kuna elimu ya viumbe, kwenye Qur'ani kuna elimu ya maji. Kuna kila kitu ndani ya Qur'ani. Hakuna wanachokifanya wanadunia ambacho kiko kinyume na Qur'ani, bali uvumbuzi wao mwingi uko ndani ya Qur'ani. Wanaishi Qur'ani pasina kuiamini. Mtoto darasa la 7 anakimbia madrasa, anakwenda form 1, form 4 hayuko madrasa, anakwenda form 5, form 6 hayuko madrasa. Akifika chuo mtoto huyu tunasema yuko sasa elimu ya juu. Unaanza kumuona kijana ni tozi, suruali katikati ya makalio yake. Uislamu umesambaratishwa kidogo kidogo pasina nguvu. Kijana anasoma chuo anatoga sikio, kijana wa kiume anatoboa masikio na anavaa hereni, ndio ujanja. Msomi wa chuo kikuu yule. Ukienda kwa binti ndio usiseme, nguo anazovaa chupi ya ndani inaonekana. Anaweza kutoka nyumbani kwao, anatembea mitaani, anakwenda mjini, anakwenda wapi, akiwa amevaa nguo za kulalia. Nguo Zimekamata mwili, skin tight ndo anavaa, anatoka nayo. Binti wa Kiislamu, wazazi wake baba na mama yake wote ni Waislamu, na muda mwingine wanasali sala tano. Watafanyaje sasa na binti yetu ndio mzungu, ndio kasoma? Tutamwambia nini sisi binti yetu? Yeye ndio kila kitu kwetu, na sisi furaha yetu ni mtoto wetu bwana. Mtoto mwenyewe ndio huyu huyu, hatuna mwingine tunayemtazama. Ni miongoni mwa maneno yanayosemwa na watu wanaosema wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Uislamu automatically mdogo mdogo umeondoka katika majumba ya watu. Hawakutosheka na school system, mfumo wa elimu, kuharibu watu, kuharibu imani za watu kupitia mifumo ya elimu. Hawakutosheka na hili, waharibifu wa imani za watu, wajenzi huru. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Wakaja na madude madude, ma TV, ikawa fakhari mtaani, nyumba hii sisi tuna skrini kubwa, ukuta mpaka ukuta, ndio fakhari, na watu wanashindana. Anafanya kazi potelea kote, avae nguo isiyo na hadhi, familia yake isile, lakini ameki aende akanunue bonge la screen ili mtaani wajue. Na muda mwingine mlango unafunguliwa, ingieni tu mwende mkatazame. Fakhari. Nyumba ya Muislamu maana yake kama danguro, humo ndani yanatazamwa mambo ya ajabu kwenye TV hiyo. Ni njia nyingine ya kuua imani za watu, kuharibu dini za watu. Unamkuta baba na mama wamekaa sitting room na watoto wao, halafu wanaangalia filamu kina Sultana na wengineo mnawajua wenyewe. Watu wanabusiana, wanatongozana, wanabusiana, wanatakana, wanafanyiana maseji na kila kitu. Baba kakaa amekauka, mama kakaa amekauka, na watoto nao. Matokeo yake sasa nini kinafata? Watoto kwanza wanaanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe humo ndani. Ni miongoni mwa maafa makubwa yaliyo katika majumba ya watu wengi leo, ndugu kwa ndugu kushiriki matendo ya ngono. Miongoni mwa sababu ni madude haya yanaondosha aibu kwenye imani, kwenye nyoyo za watu, aibu kwenye macho ya watu. Baba unamkuta amekaa amekauka, mama amekauka, anatazama watu wanatongozana, wanatakana, mpaka wanaanza kufanya kunyonyana na kila kitu wanatazama pale. Hawezekani hata siku moja kesho akisikia kijana wake kafanya lolote mtaani akamwambia we kijana umekosea, au binti yake kafanya chochote kaja na mimba kwamba we umekosea. Hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa sababu tayari amekwisha ridhia. Wakishamaliza hapo sasa ndiyo yanaanza kuja, tunaenda tunaokota huko. Kijana inafika siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, na yeye anakuja nyumbani, baba my girlfriend, daddy my boyfriend. Baba anashangilia tu binti yangu bwana mjanja sana. Anakuletea hawara yake, unacheka, unafurahi. Ni kwa sababu imani zilikufa kidogo kidogo. Ndio sababu leo unaona sio masikukuu haya tu ya wapendanao, yameingia mpaka masikukuu ya kuzaliwa. Kila nyumba sasa hivi utasikia tu tunakuishi, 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 leteni keki. Watu wanasali sala tano. Unaingia kwenye nyumba unakuta keki, unauliza keki ya nini? Ni keki ya birthday, tunasherehekea. Kuna mtoto wetu leo tarehe yake ya kuzaliwa inakata keki ndani. Mila hizi jama za Kiislamu. Hivi sisi Waislamu dini yetu ina mapungufu kiasi twende tukatafute kinyume na Uislamu? Utakuta watu wameishi, unasikia leo jamani, leo tunasherehekea miaka 20 ya ndoa yetu. Waislamu hawa, mtu na mke wake na watoto wao na ndugu jamaa marafiki, wanaitwa miaka 20 ya ndoa. Leo tuna sherehe sikukuu ya kusherehekea miaka 20 ya ndoa. Mnajua wenyewe mnaita kwa lugha ya yes no just because. Yanakatwa makeki na mawali yanaliwa na kila kitu, ndio maisha ya watu. Umar ibn al-Khattabi anasema kunna qauman adhilla, sisi kabla ya huu Uislamu tulikuwa watu madhalili.
Fa'azzana Allahu bilislami, Allah akatupa nguvu kwa huu Uislamu. Famahma btaghaina alizzata bighairihi adhallana Allah, muda wowote tutakapotafuta utukufu kinyume na mafunzo ya Uislamu, kinyume na tamaduni za Uislamu, kinyume na desturi za Uislamu, hakuna tutakachokipata zaidi ya kudhalilishwa na Allah tabaraka wa taala. Na huu ndio uhalisia, huu ndio uhalisia. Watu walitawala dunia, Uislamu ulitawala Spain, imebakia hadithi leo. Hawana watu pa kuhifadhi fedha zao, wanaenda hifadhi kwenye mabenki yasiyokuwa ya Kiislamu, kwenye nchi zisizokuwa za Waislamu. Muislamu amekuwa mtu dhalili, amekuwa ni mtu wa daraja pengine la pili la tatu. Sababu kubwa, ameacha tamaduni zake, ameacha desturi zake, ameacha mwongozo wake, ameamua kufuata kisicho chake, wakati alikwisha ambiwa na Allah tabaraka wa taala kwa uwazi kabisa, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Uislamu ulikwisha kamilika, ulikwisha timia, Allah akauridhia kwetu. Uislamu ni dini inayojitosheleza ndugu zangu, haihitaji msaada kutoka kwenye dini nyingine, bali watu wenye madini mengine wao ndio wanayo ya kujifunza, ya kuchukua kutoka katika Uislamu. Lakini sisi leo tumekuwa vipofu wa dini yetu, tumekuwa vipofu wa imani yetu. Wako vijana wengi wa Kiislamu muda huu tayari wamekwisha weka pesa za kusherehekea siku ya wapendanao na wapenzi wao, muda mwingine wasiokuwa halali. Wengine ndani ya ndoa washanunua na nguo nyekundu ili siku hiyo avae mke na yeye avae. Washanunua maua, wameshaandaa pesa za makeki na yanayofanana na hayo. Yote haya ndugu zangu yako kinyume kabisa na mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Aliwaambia masahaba zake wakati anaondoka katika hii dunia, ananiambia mimi kadhalika wewe maneno haya, la tattabi'anna sunana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dhabbi la dakhaltumuh, mtajafuata mwenendo wa waliokuwa kabla yenu hatua kwa hatua, wakiingia kwenye mashimo ya kenge wa visuguni na ninyi mtaingia. Masahaba wanamuuliza Mtume, alyahudi wan nasara ya Rasulallah, waliokuwa kabla yetu ambao tutawafuata hatua kwa hatua ni Mayahudi na Manasara, ewe Mtume wa Allah. Mtume anawaambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faman, ni kina nani kama si hao? Kina nani ndugu zangu kama si hao? Yatazame maisha yako ndugu yangu katika imani. Tazama mwenendo wako katika kumwelekea kwako Mola wako. Tazama maisha yako kwenye hii dunia, mwenendo wako, maisha yako, ibada zako zimesalimika kiukweli na vile alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au zina mashombo ya kutazama nini Mayahudi wanafanya, nini Manasara wanafanya, nini wanafiki wanafanya, nini wapagani wanafanya, na wewe ukapata iga hayo wanayoyafanya walio wapotofu ambao wameshindwa kuwa ni wenye kuongoka na radhi za Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe katika yale tuliyoteleza, tuongoze Allah leo, kesho, mpaka siku tunaondoka katika hii dunia. Hakuna mwongozaji wa kweli wa haki isipokuwa wewe Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yetu katika siku ya leo inatukumbusha ya kwamba sikukuu ya wapendanao, Eidul Hubbi, si katika mila, sharia na tamaduni za dini yetu ya Uislamu. Si sikukuu yetu sisi Waislamu ambayo twatakiwa sherehekea nayo. Ni sikukuu, ni siku iliyoanzishwa na asiyekuwa Muislamu aliyemkufuru Allah tabaraka wa taala.
Ni makosa makubwa kabisa kwa Muislamu kujifananisha na wasio Waislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema mwanadamu yeyote ambaye ataamua kuacha mila za Uislamu, tamaduni za Uislamu, desturi ya Uislamu, mafunzo ya Uislamu, akaamua enda jifananisha na mila, desturi na tamaduni zisizo za Kiislamu, hakuna atakachokipata isipokuwa ni udhalili. Hakuna litalomfika isipokuwa ni unyonge. Anasema wajuila dhullu wassigharu ala man khalafa amri, na umejaliwa udhalili na mtu kudogeka, kuwa mtu mdogo miongoni mwa wanajamii kwa yule ambaye anakhalifu mafunzo yangu, anakhalifu tamaduni nilizozifundisha, desturi nilizoziacha kwa watu wa umma wangu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yeyote mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika hao watu. Ukijifananisha na wanaosherehekea siku ya wapendanao, na wewe ni katika hao. Masikitiko yaliyo makubwa ndugu zangu, ambayo sisi Waislamu kwenye mazingira ya kuyatazama haya tukatamani yaje kwetu, watu wanavutia hata masikukuu yasiyo ya Kiislamu ambayo yako kinyume kabisa na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanayavuta kwamba Waislamu washerehekee katika masiku hayo. Hakuna sherehe ndugu zangu iliyothibiti katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ni ruhusa kwa Waislamu kusherehekea siku hiyo kwa kula na kunywa vilivyo halali, kucheza, kushindana mieleka na vinavyofanana na hivyo, ila Idul Fitri wa Idul Adha. Sikukuu mbili hizi peke yake ndizo alizozifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe, akasherehekea na masahaba zake, wakaendelea masahaba zake mpaka leo, mpaka kiyama kitasimama. Muislamu hatakiwi tamani sikukuu zilizo kinyume na mbili hizi. Tunatamani leo, tumelazimisha mpaka serikali zetu zitambue kuna sikukuu ya kuzaliwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haqiqatan Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni khairul khalqi. Ukweli usiopingika, Muhammad ni kiumbe bora ambaye hajapata potokea toka Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama. Sisi twatakiwa mtakia sala na salamu yeye, twatakiwa fuata mafunzo yake. Hakuna sehemu kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna kwamba sisi tuna sikukuu ya tatu tukae kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote haya yako kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na siku ya wapendanao, birthday na nyinginezo zote, sikukuu zilizoanzishwa na Manasara, Mayahudi, mapagani, hata kama zingekuwa zimeanzishwa na Uislamu zisingejuzu, zisingefaa, zisingekubalika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe baada ya kufundisha watu wa umma wake sikukuu ni mbili tu, anatuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote mwenye kuzusha katika Uislamu wetu huu jambo ambalo sisi hatunalo anarejeshewa nalo mwenyewe. Hakuna katika Uislamu sikukuu isipokuwa Idul Fitri na Idul Adha. Kuanzisha sikukuu zozote zisizo mbili hizi, hilo jambo atarejeshewa nalo mwenyewe. Sawa alianzisha ni Muislamu asiwe Muislamu. Na kwa Waislamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala ni makosa makubwa mno kuyafuata hayo. Wanaweka watu siku ya mama, watu wanaadhimisha mapenzi ya kumpenda mama, lakini jama, Uislamu haukujalia katika maisha ya wanadamu mke na mume, mtu na mke wake wakaishi mapenzi yao yakadhihirika tarehe 14 tu mwezi wa pili. La, Uislamu unawaambia Waislamu wanamume. Tena haya maneno Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayasema katika Hajjatul Wadaa. Hakukaa siku isipokuwa siku 81 tu, Allah akafarakanisha roho yake na kiwiliwili chake. Fattaqullaha fi nisa, ninyi wanamume, ninyi mwogopeni sana Allah kwa hawa wake zenu. Fa innahunna awanun indakum, kwa sababu wake zenu ni wanadamu wanaohitajia msaada kutoka kwenu. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, zimehalalika kwenu tupu zao kwa neno la Allah tabaraka wa taala. Walahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bilmarufi, na wanawake zenu kwenu riziki zao, mavazi yao, kula kwao, matibabu yao kwa wema. Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna siku moja, siku zote ukiishi na mke mpaka siku Allah anachukua roho yako au anachukua roho yake, unatakiwa uwe mwema kwake. Allah akasema waashiruhunna bilma'ruf. Umeoa, umekubali kuoa mke uliye naye, ishi naye kwa wema. Bali Uislamu ukamjalia mwanamume mwenye kumtunza mke wake ndiyo mume bora kuliko mwanamume yeyote. Khairukum khairukum li ahlihi, jama mbora wenu ninyi wanamume ni yule aliye mbora wa matunzo, mbora wa huduma, mbora wa kulea kwa mke wake. Wa ana khairukum li ahli, na mi Muhammad na kuzidini ubora kwa wake zangu. Muislamu anatakiwa aishi maisha mema na mke, maisha ya upendo, acheke naye, ataniane naye, akimbizane naye, atoke naye, amsikilize shida zake, amsaidie. Huu ndio Uislamu. Mapenzi hayako siku moja tu, halafu siku nyingine watu wakapigana mateke, si Uislamu. Na hii ndio nimekwambieni mwanzo mwa hutuba yangu ya kwamba hii ni dini ya maumbile. Hii ni dini ya maumbile. Kila fundisho lake ni fundisho linaloenda sambamba na mahitaji ya binadamu. Allah ndiye aliyemuumba mwanamke, anamjua mwanamke ana madhaifu yapi, anahitajia nini kwa mume, na ndiye aliyemuumba mwanamume, anajua uimara na ubora wake wa kuweza hudumia mke wake. Chukueni mafunzo ya Uislamu na ishini nayo, mafunzo yaliyokamilika ambayo hayahitaji ukarabati, hayahitaji msaada kutoka kwenye madini mengine. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini inayowataka Waislamu waufuate, watekeleze mafunzo yake, na wao wawe ni kiigo na watu wengine wasiokuwa Waislamu, bali si wao ndio waige kutoka kwa wasiokuwa Waislamu wakaleta ndani ya Uislamu. Uislamu ni dini ambayo imekamilika katika mafunzo yake katika kila nyanja, kwenye ibada, kwenye tabia, kwenye kula, kwenye kuvaa, kwenye kutembea, kwenye kusema, kwenye mauziano, kwenye manunuzi, kwenye mahusiano baina ya watu. Uislamu ndio dini iliyoeleza hata mtu akifa namna gani, kitu gani kinaendelea, tofauti na madini mengine. Haya mafunzo yote leo Waislamu wanayaona hayana faida, wanaenda okota sasa, wanashika vitu vilivyo kinyume na Uislamu wanavileta ndani ya Uislamu. Hala hala vijana wenzangu, kina baba, kina mama, wazee kwa watoto, na sikukuu ya wapendanao si katika mila, desturi wala tamaduni za Uislamu. Tujiweke kando na yote haya kwa lengo la kulinda imani yetu, desturi zetu, itikadi yetu ya Uislamu ambayo hakika tumejisalimisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ndugu zangu, mwishoni mwa hutuba yangu na kukumbusheni umuhimu wa kuzidisha dua katika ibada zenu, katika maombi yenu kwa ndugu zetu wa Uturuki na Syria waliokumbwa na maafa ya tetemeko la ardhi. Mpaka leo asubuhi takriban vimeripotiwa vifo 21,000 na bado watu wanaendelea kufukuliwa kutoka katika vifusi.
Bali watu wamekosa makazi, na kipindi hiki kwao ni baridi kali sana. Mtu hana nguo, hana mavazi, anapigwa na baridi, pengine amesalimika na maporomoko, lakini anaweza akafa kwa hali mbaya ya hewa. Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama vile kidole. Kidole hiki kikipata maumivu mwili mzima, macho hayawezi kufumba usiku, hayawezi kulala. Sisi pia tunahuzunika kwa ambayo yanawapata Waislamu wenzetu wa Uturuki, kadhalika Waislamu wenzetu wa Syria. Hatuna tunachokiweza zaidi ya kuombea dua kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ajalie ushahidi kwa wale ambao wamekufa kwa maafa hayo, na awaponye wale ambao wamesalimika, awaliwaze kwa kuwapa nguo, mavazi na makazi wale ambao wamepoteza makazi yao. Ndicho tunachokiweza kukifanya, na daiman tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa hilo. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anatukumbusha kwenye Qur'ani, anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba katika muda huu wa mchana katika siku ya Ijumaa, ya Allah, kwa utukufu wako tunakuomba utukunjulie mambo yetu. Yule ambaye maisha yake riziki zake zimekwama, ewe Allah mruzuku riziki iliyo njema, riziki yenye kumiminika kutoka kwako. Ewe Allah, yule ambaye anaugua mponye maradhi yake. Yule anayeuguza jalia mgonjwa wake apone. Yule ambaye ana maradhi amekosa dawa, mjalie apate dawa ili apone hayo maradhi aliyonayo. Ewe Allah, ondosha husda katika vifua vyetu, ondosha chuki katika vifua vyetu, tuongoze katika Uislamu, tujalie tuishi na Uislamu na tufishe ndani ya Uislamu. Ewe Allah, tuzuie na kufuata itikadi zisizokuwa za Uislamu, tuzuie kufuata mafunzo yasiyokuwa ya Kiislamu. Ewe Allah, tunakuomba kwa huruma yako waondoshe na janga la maafa ndugu zetu wa Uturuki na Syria. Ewe Allah, wale waliokufa kwa maafa hayo jalia ushahidi kwao wao, na wale walio hai Allah wakirimu kwa mavazi, wakirimu kwa chakula, wakirimu kwa dawa, wakirimu kwa mahitaji mbalimbali. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba tukiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tunaomba Allah uturuzuku riziki za halali zitokazo kwako. Ewe Allah, tufanyie wepesi riziki zetu za kila siku. Gharama za maisha zimepanda, shusha chini gharama za vyakula. Wape nyoyo za huruma wafanyabiashara, wasiumize waja wako walio wanyonge, waja wako ambao kipato chao ni duni. Ewe Allah, tunakuomba utupe mvua ambayo itatupa mazao yatakayokuwa na tija na sisi, ambayo pengine ni sababu ya kututoa katika baa la njaa ambalo tunalo, lakini pia mkwamo wa gharama kubwa ya vyakula tulionao. Ewe Allah, tunakuomba umuongoze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mjalie mama huyu kuwa ni mwanamke rais mwenye huruma na upendo na Watanzania. Mpe maono ya kuwaongoza Watanzania, awafanyie Watanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda, na muepushe na kutowatendea Watanzania yale ambayo wewe Allah hauyaridhii. Ewe Allah, wawezeshe wasaidizi wake wa karibu, wawe ni watu wema, washauri wema, wasaidizi wema, wamsaidie kutatua matatizo ya Watanzania. Watanzania waondokane na hali ngumu ya vyakula walionayo, na hali ngumu ya uchumi walionayo, na maisha magumu yaliyojaa katika maisha yao. Ewe Allah, tunakuomba kwa utukufu wako tukirimu na tupe yale yote yaliyo na kheri na sisi. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahilana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Allahumma a'izz alislam walmuslimin wa adhill ash-shirka walmushrikin fi mashariq al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.